Icigo ciothe cia thĩ, kũhũthĩra rũthiomi rwa Gĩthweri rũrĩa rũkũiguo nĩ andũ aingĩ thĩ ĩno, tondũ ndĩrenda tũkĩarĩrie andũ aingĩ o hamwe na inyuĩ tũgĩcemanĩtie andũ atano nĩ ega. Ngai agĩcokererwo nĩ ũgoci na Ngai arathime thirikari itũ nĩ gũtwĩtĩkĩria gũcemania ona arĩa atatũ ana atano.
Amen.
Ngai amũrathime mũno thirikari itũ harĩa hothe mũrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Amen.
Kwa hivyo siku ya leo niko na shukurani na ninataka tuingie kwenye neno la Bwana la siku ya leo ambalo amenipa. Na kabla hatujaingia kwenye neno la siku ya leo, ningetaka tuombe kwa kifupi na baadaye nikalilete neno. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya neno la asubuhi hii ya leo ambao ninanenea hawa wameketi na umenikubalia kunenea dunia nzima. Ninaomba ya kwamba niwe baraka kwao na Roho wako Mtakatifu akanipe usemi. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.
Amen.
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 Bwana apewe sifa.
Amen.
Siku ya leo nataka kunena juu ya upepo wa kisulisuli au upepo wa dhoruba au kwa lugha yetu ya Kikuyu kihuhũkanio. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo huo ndio ujumbe wa siku ya leo ambao nitanena, na nitaanza kudefine upepo wa kisulisuli kulingana na vile ambavyo Bwana atanisaidia kudefine. Niseme upepo wa kisulisuli ni ule upepo ambao huwa unakuja na fujo nyingi na nguvu nyingi na spidi kali sana. Ule unaenda ukizunguka hivi ndio unaitwa upepo wa kisulisuli. Na la muhimu kujua ni kwamba kila upepo ni kupita huwa unapita. Hakuna upepo unakuja kudumu. Ni kupita unapita. Hata huo upepo ambao unaenda na fujo, ni vizuri kujua ya kwamba ni kupita unapita. Na kwa hivyo upepo wa kisulisuli ukipita huwa unachukua zile vitu ambazo pengine hazina weight sana, huwa unaenda ukizichukua na kuzibeba. Na Mkikuyu alisema na lugha yetu ya kwamba gũtirĩ rũhuho rũkaga na rũtiage karagara rũkuoya. Nĩ ũhoro wa ma?
Nĩguo.
Hakuna upepo unapita na usichukue kitu. Gũtirĩ rũhuho rũkaga na rũtiage kĩ? Karagara rũkuoya. Na kwa hivyo ni kusema ya kwamba upepo wa kisulisuli ukipita lazima upite na kitu au upite na mtu. Na upepo wa kisulisuli kupita na wewe au kutopita na wewe huwa inategemea weight ambayo wewe mwenyewe umejipatia. Ile weight ambayo umejipea ndio inategemea kama upepo wa kisulisuli utakubeba au hautakubeba. Maana weight ni mtu huwa anajipea. Ũritũ ni mũndũ wĩheaga. Praise the name of the Lord.
Amen.
Saa hii ukienda pale upimwe kilo, uambiwe ya kwamba kilo zako sio nzuri, kuna vile ambavyo unaweza fanya either kilo zako ziongezeke au kilo zako zipungue. Kwa hivyo ni jukumu lako kujipatia weight. Na upepo huwa unabeba mtu kulingana na kitu kinaitwa spiritual weight. Weight ya kiroho ambayo uko nayo. Na upepo huwa unakuja na vipimo tofauti. Kwa hivyo inawezekana kile kipimo cha upepo ambao ulikukuta jana, inawezekana sio kipimo cha upepo ambao utakukuta leo. Ukutwe na kipimo cha juu cha upepo kuliko ule upepo ulikukuta jana. Kwa hivyo dunia nzima ninataka niwaambie ya kwamba ni jukumu la kila mtu kujipea weight kila siku, maana haujui kesho upepo ambao utakukuta.
Ujipatie weight, wihe ũritũ. Na ndio wazee wa nyakati zetu walikuwa wanasema ya kwamba ndũgathakĩre njurĩirwo nĩ mbura nyingĩ, nĩ mbura nyingĩ cinjurĩire, ndĩ wa imera nyingĩ. Hiyo ni kusema ya kwamba amekutwa na mambo mengi na yamemwacha tu akiwa amesimama. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ni jambo la muhimu kujipea weight. Kama weight ambayo umejipea ni weight ya karatasi, hauhitaji upepo mkubwa au upepo wa kipimo cha juu ili upitwe na wewe au ili uishe au ili ubebwe. Upepo kiasi tu unatosha ukubebe. Upepo kiasi tu unatosha ukumalize, kama weight yako ni ya karatasi. Maana upepo ambao unaweza beba karatasi ni tofauti na ule upepo unaweza beba kitabu. Na ule upepo ambao unaweza vuma ubebe shati kama hii ni tofauti na ule upepo unaweza beba koti kama hii au blanketi. Kwa hivyo hiyo yote ni kulingana na weight, ni kulingana na uzito ambao umejipea wewe mwenyewe. Kwa hivyo dunia nzima ninataka niwaambie ya kwamba tujipatie weight ili tusibebwe na upepo ovyo ovyo, maana upepo hauna budi kuja. Kuna vitu ambazo hazina budi kuja dunia hii ambayo tunaishi, na upepo hauna budi kuja, na ni vizuri kuanticipate ya kwamba upepo hauna budi kuja. Na ndio nyumba zetu zinaangaliwa na watu ambao wanaitwa maengineers, maana wanajua ya kwamba hata kama upepo hauko sasa, upepo hauna budi kuja. Unaweza kuja, na kama nyumba haijajengwa vizuri, unaweza bomoa nyumba. Kwa hivyo kama haijajengwa vizuri, kama haijapewa foundation nzuri, wanasema ya kwamba ibomolewe yote, ijengwe vizuri, maana upepo unaweza kuja na mvua kubwa inaweza nyesha. Na kwa hivyo ni vizuri hata Mkristo au mtu yeyote ajue ya kwamba upepo hauna budi kuja. Kwa hivyo ujipatie weight sawa sawa, ukijua ya kwamba upepo unaweza kuja anytime, na upepo ukija huwa unapita na mtu ambaye hajajipatia weight vizuri au mjengo ambao haujajengwa vizuri. Praise the name of the Lord. Kuna watu hapa duniani hii tunaishi, hata upepo ukivuma kiasi gani, ni gumu kuwabeba, ni gumu watu wale kuisha juu ya weight ambayo wamejipatia, spiritual weight ambayo wamejipatia. Na hiyo ndio itatupeleka kwenye andiko ambalo tutasoma siku ya leo, na kwa sababu sina wakati mwingi, nitaquote tu yale maandiko ambayo niko nayo siku ya leo, ambayo iko kwenye kitabu cha Marko Mtakatifu mlango wa 4 na mstari wa 35. Hapo Biblia inaonyesha ya kwamba Yesu na wanafunzi wake wameingia kwenye chombo, merikebu, na walipoingia kwenye merikebu, dhoruba kuu ya upepo ikatokea, na ilipotokea mawimbi yakaipiga ile merikebu kwa nguvu, na hata ile merikebu, ile chombo ikaanza kuingiza maji. Na hiyo iliwasumbua wanafunzi wa Yesu sana. Lakini ilikuwa inamsumbua Yesu? Hapana. Yesu hakuwa anasumbuliwa na hiyo. In fact, neno la Bwana linasema ya kwamba Yesu alikuwa tu hapo nyuma amelalia mto, mattress. Akomeire muto na hau thutha, kusema kwamba hakuwa anasumbuliwa na kile ambacho kilikuwa kinawasumbua wanafunzi. Na kwa hivyo tunaweza kuwa kwenye nyumba moja na wewe, tukutwe na upepo, upepo ukusubue, ukose kunisubua. Maana weight yetu ni tofauti. Spiritual weight yetu ni tofauti. Tunaweza kuwa kwenye merikebu moja, upepo utokee ukusubue usinisubue, au unisubue usikusubue.
Hiyo inalingana weight ya mtu. Na kwa hivyo ndio ninawaambia ya kwamba tujipatie weight vizuri, maana upepo hauna budi kuja. Kwa hivyo upepo ulikuwa unasumbua wanafunzi, lakini haukuwa unamsumbua Yesu. Na wote walikuwa wamekutwa na mambo the same. Walikuwa wamekutwa na upepo the same, lakini Yesu alikuwa amelala hapo nyuma kando ya merikebu, amelala comfortably. Hakuwa anasumbuliwa na ule upepo ambao ulikuwa umetokea. Naomba ule upepo umetokea usikusumbue katika jina la Yesu. Because our God is in control. Praise the name of the Lord. Jambo lingine ambalo tunaweza kujifundisha kwenye hiyo Marko ni kwamba upepo huwa unagojea watu waingie kwenye merikebu, waanze safari. Upepo hauwezi kuja kabla watu hawajaingia kwenye merikebu, kabla hawajaanza safari. Inaweza kuwa ni merikebu ya ndoa, inaweza kuwa ni merikebu ya kuanza huduma, inaweza kuwa ni merikebu ya kuanza jambo fulani. Kabla haujaingia, kabla haujaanza, ni gumu upepo kutokea. Naye Mungu ni mwingine, anajua ya kwamba akikubalia upepo uje kabla haujaingia, hautakubali kuingia. Akikubalia upepo kabla haujaanza safari, hautakubali kuanza safari. Maana hata watu wengine ambao wako kwenye ndoa wangejua ule upepo utatokea wakiingia kwenye ndoa, wewe unafikiria wangeingia? Hawangeingia. Na ndio upepo ulikuja wakati tu waliingia kwenye ndoa, kwenye maisha ya ndoa, upepo ukakuja. Kwa hivyo upepo hauwezi kuja kabla watu hawajaanza kitu, hawajaingia kwenye merikebu ya ndoa ya jambo fulani. Upepo unangojea uanze, upepo unangojea uingie. Na upepo ukivuma, ukitokea wa kisulisuli, huwa unapotezea watu, unapoteza mali za watu, unasababisha watu wapoteze mali, wapoteze rasilimali. Nyinyi mnakumbuka wakati wa Yona, upepo ulipotokea walipoteza mali zao, walichukua mali zao wakatupa kwenye mto, wakatupa kwenye ziwa. Kwa hivyo upepo ukitokea, watu huwa wanapoteza mali nyingi. Na dunia hii kuna wakati wa kukusanya na wakati mwingine wa kupoteza. Na saa hii kuna wengine wamekutwa na upepo fulani na kuna mali wamepoteza. Kitu kingine ambacho watu huwa wanapoteza ni time, muda. Upepo unaweza ukawapotezea watu muda. Unakuta ya kwamba mahali ulikuwa ufike mapema, mahali ulikuwa ufike kwa haraka, unachukua muda kwa sababu ya kucheleweshwa na upepo. Na vitu ambazo ulikuwa upokee kwa haraka, unakuta zinachukua muda kwa sababu upepo umewachelewesha, upepo umewaweka. Kwa hivyo upepo huwa unapotezea watu time. Kitu kingine ambacho kinaletwa na upepo, upepo huwa unatenganisha watu. Saa hii tukiwa tumesimama hivi tulivyo hapa watano, tuone upepo wa kisulisuli ukiwa unakuja pale kwa fujo nyingi na kwa nguvu nyingi. Tukiwa tumesimama hapa tunaongea, mnafikiria ni nini kitatokea? Kila mtu ataenda njia yake akitorokea ule upepo. Kwa hivyo upepo uko na potential ya kutenganisha watu wasipokuwa uwerefu, wasiposimama vizuri. Upepo uko na potential ya kuwatenganisha watu hata kwenye ndoa. Na kuna watu wengine walikuwa kwenye ndoa lakini walitenganishwa na upepo. Upepo ulikuja wa kisulisuli ukawatenganisha. Praise the name of the Lord. Watu wengi ambao wametenganishwa kwenye ndoa, ukiwafuata uwaulize ni kwa nini, ni upepo ulitokea, na ulipotokea ukawatenganisha.
Na ndio unaona watu wanaweza kuwa na miaka mingi kwenye ndoa, lakini ukiangalia ndoa zao, they have not achieved a lot. Hawana mambo mengi, hawajafanya mambo makubwa, kwa sababu ni mara nyingi walitenganishwa na upepo wa kisulisuli kwenye maisha yao ya ndoa. Ni maita maingĩ manatigithũkanio. Kuna mahali nilikuwa ninahubiri, na kuna watu wawili walikuwa wametengana for a period of 14 years. Upepo ukatokea ukawatenganisha, na baada ya 14 years ndiye huyu mama akarudi. Na aliporudi, kabla hajaenda walikuwa na eka kadhaa za shamba kama eka 5. Aliporudi alikuta half an acre. Hiyo ingine yote ilikuwa imeuzwa na mzee. Kwa hivyo upepo, jambo la kwanza uliwapotezea muda, jambo la pili upepo ukawapotezea mali. Maana hawakuwa na hekima ya kujua ya kwamba huu ni upepo na hautadumu. Kwa hivyo tutangojea huu upepo upite. Ukipita, tunajua ya kwamba ndoa itaenda kama kawaida. Na nikiondoka kwa ndoa niseme ya kwamba sio ndoa tu, hata kwenye kanisa watu wakikaa kutenganishwa kwa kanisa na upepo wa kisulisuli ni ngumu kuachieve anything. Nĩ hinya mũno andũ makinyanĩrie ũndũ kana meke ũndũ wĩna magũrũ mangĩkira gũtigithũkanio nĩ kĩhuhũkanio kanitha-inĩ. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo watu wafaa kuwa na hekima, wasitenganishwe na upepo wa kisulisuli, maana hauna budi kuja. Watu wale ambao wanafanya mambo makubwa ni wale watu upepo ukikuja unawapita, unawaasha wakiwa tu pamoja, wakiwa tu wamesimama. Hao ndio wanaachieve na wanafanya mambo makubwa, maana hawakubali kutenganishwa na upepo. Kwa hivyo upepo huwa unatenganisha watu. Jambo la pili. Jambo lingine ni kwamba upepo ukija unaweza sababisha watu kugongana. Unaweza fanya watu wagongane. Saa hii tumesimama hapa, upepo wa kizuri umekuja. Unajua tu kila mtu anakimbia na njia yake, na mtu amefunga macho, hakuna mtu anajua anaenda wapi. Tunaweza gongana vichwa. Na hata kwenye ndoa watu wanagongana vichwa kwa sababu ya upepo. Na watu wakigongana, wengine wanaweza anguka, na ukianguka wengine wanapitia juu yako, wanakukanyaga. Na kwa hivyo upepo unaweza sababisha hata kifo physical na spiritual. Praise the name of the Lord. Wengine wanakufa physical na wengine wanakufa spiritual kwa sababu ya upepo, juu ya kugongana na kukanyagana. Na niseme ya kwamba kuna upepo wa dunia na kuna upepo wa taifa na kuna upepo unakuta kanisa na kuna upepo mwingine ambao unakuja kwa ndoa na kuna upepo unakuta mtu binafsi. Kwa hivyo upepo ni aina tofauti. Na kwa hivyo mahali ambapo tumesoma kwenye kitabu cha Mark 4:35, neno limetuambia ya kwamba Yesu na wanafunzi wake walipoingia kwenye chombo, dhoruba kuu ya upepo ikatokea na marikabu ikaanza kuingiza maji. Wakati huu kile kimetokea, merikebu ya dunia nzima imeanza kuingiza maji kwa sababu ya coronavirus. Merikebu imeanza kuingiza maji, na huwa wanasema ya kwamba merikebu huwa inapitia kwenye maji, maji mengi, na hiyo ndiyo maisha ya merikebu, kupitia juu ya maji mengi, na haiwezi angushwa na maji. Lakini ubaya ni maji yaingie ndani ya merikebu. Ile maji inaangusha merikebu ni ile inaingia ndani. Sasa maji iliingia ndani ya chombo na merikebu ambayo Yesu na wanafunzi wake walikuwa wameingia. Unafikiria ni nini ilikuwa ifuate next?
Ni ile merikebu yao kuanguka. Praise the name of the Lord. Na Yesu hakuwa anastushwa na hilo jambo, hakuwa anastuka, na kwa hivyo wakasumbuka sana. Kwa hivyo merikebu ya dunia imeingiza maji, na hata kuna wengine ambao mnanitazama dunia hii ambao merikebu za ndoa zenu tayari zimeingiza maji, na maji yanazidi kuwa mengi kwenye merikebu za ndoa zenu, na mnaangalia hivyo, mnaona ya kwamba merikebu zenu ziko kwenye hatari ya kuanguka. Merikebu za ndoa yenu, nataka niwaambie ya kwamba our God is in control.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Mwaminini Mungu. Na neno linasema ya kwamba Yesu alikuwa tu hapo amelalia mattress, lakini hawakuwa wanamuona. Jambo lingine la muhimu kujua ni kwamba wakati wa upepo wa kisulisuli watu hawamuoni Mungu, na hata wakiambiwa ya kwamba Mungu ako pamoja na wao hawaamini kwa sababu ya upepo wa kisulisuli. Upepo wa kisulisuli ukitokea tu ghafla mahali kama hapa, kile tutafanya, maana hatuwezi toroka, tutafunga macho sisi wote. Na hata kama Mungu anaweza kuwa ndani ya huo upepo wa kisulisuli, unafikiria tunaweza tukamuona? Sote tumefunga macho. Upepo wa kisulisuli umetufanya tufunge macho, na kwa hivyo hatuwezi tukamuona Mungu hata akiwa ndani ya upepo wa kisulisuli. Kwa hivyo hawakuwa wanamuona Mungu. Na ndio Job 23 verse 8 inasema ya kwamba tazama, naenda mbele wala hayuko, narudi nyuma wala siwezi kumuona, na mkono wangu wa kushoto afanyapo kazi wala siwezi kumuona. Tazama, hujifisha upande wa kulia hata nisimuone. Hiyo ni upepo ulikuwa umekuta Ayubu, na alikuwa anasema ya kwamba naenda mbele wala siwezi kumuona, nyuma simuoni, upande wa kushoto afanyapo kazi simuoni. Lakini alikuwa wapi? Alikuwa amejifisha upande wa kulia. Ũguo Ngai gũtirĩ kũndũ athiĩte, arĩ o hau nĩwe ũtaramuona.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Alikuwa tu hapo Yesu na hawakuwa wanamuona, lakini walipomuona wakamuamusha. Yesu aliamuka, na kwa sababu yeye ni mwenye nguvu zote na uwezo wote, akainua mkono wake, akasimamisha upepo, akasimamisha kisulisuli, akakemea bahari, akaiambia bahari, bahari nyamaza, na upepo ukatulia. Na Biblia inasema kukatokea shwari kuu. Praise the name of the Lord.
Amen.
Na kwa hivyo hata huu upepo ambao umekuta dunia yote, I believe with all my heart ya kwamba tukiendelea kumwinua Yesu atainuka na atasimamisha huu upepo na amani itatokea katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Hatutakufa wenzangu.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hatutaangamia na upepo wa corona, na ni kupita unapita katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Kwa hivyo anasema tuamini hivyo na tumwamini Mungu wetu, ako na haja nasi na anatupenda na hata tuashiria katika jina la Yesu.
Amen.
Nataka tuombe ili tukamalize katika jina la Yesu.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya mtazamaji wangu. Asante kwa neno ambalo umenipa uwezo wa kulinena juu ya upepo wa kisulisuli. Naomba uwe na watu wako na ili wasimalizwe na upepo wa kisulisuli usipite na wao, usipite na ndoa zao katika jina la Yesu.
Amen.
Natangaza ya kwamba hawataagamia kwa jina la Yesu. Nimeomba na kuamini.
Amen.
Amen. May God bless you so much. Ni mimi wenu Overseer Elias Gitonga wa kanisa la CFF Wiyumiririe Na neno la Bwana litaendelea.
Amen.